Nchi yetu imekuwa calm, imetulia, kuna amani, kuna utulivu. Niliwahi kuzungumza na wengine wakasema ndio, kwa sababu mmetufunga miguu na mikono, lakini sasa ile kamba tumeifungua, haina maana mkafanye fujo. Hivi tulivyokuwa ndio ustaarabu unaotakiwa, ndio ustaarabu unaotakiwa. Tukafanyeni shughuli zetu na huku tunafanya shughuli zetu za kisiasa, na ndio wenzetu waliotuletea hiyo demokrasia wanavyofanya. Wako kimya, maendeleo yanakwenda na shughuli zao za kisiasa zinakwenda. Huwasikii wamevurugana, wamechomana mipira, wamefanyaje? Huwasikii. Kwa wanapoichochea demokrasia huku ya aina hii, si watengenezaji. Na ndio maana nikasema tutakwenda kwa katiba, sheria, kanuni, desturi zetu, mila na desturi zetu. Watanzania hatuna mila hiyo. Vurugu, kikiri, kiki, ndio maeneo mengine ni warriors, lakini warriors kwa maana zao, sio kwa maana ya kuharibu taifa. Ndugu zangu wa Kikuria kule ni warriors, lakini kwa maana zao huko na mazingira yao huko, sio kwa maana ya kuharibu taifa. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, sana sana. Mimi dada yenu, mama yenu, leo nimesema tuanze mwaka kwa haya matatu, na niwaombe mkaniunge mkono. Nia yangu, dhamira yangu ni kuendesha taifa lenye amani na utulivu, taifa lenye maendeleo makubwa. Ni kupitia amani na utulivu ndio tunaweza kwenda na maendeleo makubwa. Nasema kwa mengi na nakopa tu, ndio nakopa kwa maendeleo makubwa na mnayaona. Na kila inayoingia nasema imeingia kwenye SGR, tumekopa AfDB, imeingia sijui kwenye daraja, tumekopa World Bank, imeingia kwenye elimu, tumekopa hapa. Hivyo nikitegemea pesa ya kidata hapa ndani hatwendi ndugu zangu. Na mimi nataka nimalize mitano yangu hii mpaka 25 nikiwa nimeifanyia kitu Tanzania, nimeiletea maendeleo ya maana Tanzania. Sitaweza kufanya hivyo kama hakuna utulivu ndani ya nchi. Tanzania ni yetu wala sio yangu. Twendeni tukafanye shughuli zetu za kisiasa kwa amani na utulivu, tujenge nchi yetu. Ndio dhamira yangu. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Nawatakia mwaka mwema, nawatakia mikutano mema. Kwa wale wenye fedha zenu, IGP yupo, angeanza kupokea maombi ya mikutano. Lakini kwa hivyo tulivyozungumza, mimi niwatakie kila la heri, lakini waombe sana, huu sasa ndio mwendo wa kwenda. Tukiitana vyama vya siasa basi wote tunakuja hapa, lakini mazungumzo yanaendelea. Kuna mengi ambayo lazima tuzungumze. Mazungumzo yanaendelea, kurekebishana kunaendelea, na mambo mengine yatakwenda vizuri. Asanteni sana kwa kunisikiliza.